Diamondplatnumz ni moja kati ya watu ambao alikuwa anapenda sana awepo kwenye moja kati ya event zangu, lakini kilichotokea ni kwamba yeye ana shughuli nje ya nchi ya Tanzania. Hakuna namna yoyote ya kumzuia Diamond na shughuli zake za nje ya nchi kwa sababu tu ya kunisupport mimi, hapana. Yeye anatakiwa kufanya kazi na mimi natakiwa kufanya kazi pia. So kwa namna moja au nyingine, for me I'm so happy. Nina furaha kwamba ananisapoti, ananipa media, ananipa matangazo, ananipa kila kitu. So tunachokikosa kwake ni uwepo wake kwenye show zangu, na ninaamini show inayofuata tarehe 23 atakuwepo. Kwa namna moja au nyingine. Anatamani sana kushuhudia mambo ambayo nayafanya mimi kama mtu anayenisupport. Yes.
Kwanza hongera sana na nikasema kwamba hii season 2 imekuwa ni nzuri kwako wewe.
Yeah.
Mapokezi yako vipi? Msimu uliopita na msimu huu utofauti uko vipi?
Yes. Unajua kinachotokea, kila show ina theme yake, kila show ina mtazamo wake na kila show ina tarehe yake. So for me, nachoamini Watanzania wananiunga mkono 100% na hicho ndo ninachokiamini. Hayo mambo mengine I don't know. Lakini mimi nachoamini Watanzania wako na mimi, Watanzania wanataka kupata burudani na mimi nitaleta burudani. That is.
Okay, umemzungumzia Diamondplatnumz ametoa video yake Comment ça va.
Yeah.
Tumeona the way ilivyo present vizuri Tanzania, mavazi na baadhi ya nchi, location za nchi tofauti tofauti. Kwa kweli video unaipa asilimia ngapi?
Video ya Komasava ni video ambayo sio video ya Diamondplatnumz, ni video ya Tanzania, ni video ya nchi, ni video ambayo inaitangaza nchi yetu ya Tanzania kimataifa. So we respect him na nchi inapaswa kumsupport, kumpa support ya 100% kwa sababu ni mtu ambaye anatuokoa, anatupa heshima kwenye umma, anatupa heshima kimataifa, anatupa heshima kwenye mipaka ya nchi yetu.
Imekuwa surprise pia.
Baba Levo, labda kusema kwamba video Diamondplatnumz inastahili kupewa support kwa Watanzania wote inaweza ikaleta ukakasi kwa jamii kwamba je, ina maana hakuna matata, haina pia nafasi ya kusapotiwa na Watanzania kama video ambayo inatangaza utalii wa nchi.
Hakuna mtu ambaye amesema kuhusiana na hakuna matata. Tumezungumzia video, nimejibu swali niloulizwa. Nimeulizwa kuhusu video ya Diamondplatnumz na mimi nimejibu kuhusiana na Diamondplatnumz. Sasa unataka mtu aniulize unazungumzaje video ya Diamondplatnumz alafu mimi niseme hakuna matata, sinaonekana kama nimechanganyikiwa mdogo wangu. Ukiniuliza kuhusu hakuna matata nitakujibu kuhusu hakuna matata.
Okay.
Umeniuliza kuhusu Diamondplatnumz na kujibu kuhusiana na Diamondplatnumz. That's enough, yes.
Ni right kwamba video imetumia zaidi ya milioni 500.
More than that, more than that. Unaona namna jinsi ilivyo, unaona Diamond alivyosafiri, unaona madancers walivyobadilisha nguo, unaona locations zilivyobadilishwa, unaona Diamond amemshirikisha msanii mkubwa ambaye lazima umlipe kivyo vyote vile ili aweze kufanya kazi yako. So it's more than that. Milioni 500 ni hela ndogo.
Kama first born na Diamondplatnumz, unahisi collab ya Diamond na Jason Derulo imeongeza kitu gani kwenye muziki wetu wa Tanzania?
Yeah. Ndio maana nimesema tangu mwanzo kwamba Diamond kutuvusha sisi mipaka, hiyo ni shughuli yake ambayo ameizoea. So kwa namna moja au nyingine, for me I respect him, na ninaomba sana Watanzania tumuunge mkono ili tuendelee kuyala matunda yake ya Diamondplatnumz kimataifa.
Baba Levo, unajua siri nyingi sana za Nasibu.
Na imekuwa
Ndani kuna ngoma ambazo ni kubwa zaidi ya hii ambayo tunaishuhudia leo.
Zipo nyingi zaidi ya 100. Diamond anarekodi kila siku, Diamond ana watunzi kila siku, Diamond anatunga ngoma kila siku, Diamond ana collaboration kila siku. So zipo ngoma nyingi sana.
na umesema imekuwa surprise sana kwa Jason Derulo. Unafikiri kwamba alishindwa sehemu gani kumshirikisha Chris Brown?
Yeah.
Naona Chris Brown pia
Hajashindwa, kila mtu ana ratiba zake. Chris Brown ana ratiba zake na Diamond ana ratiba zake. So kinachoonekana hapa ni upande wa ratiba tu, lakini sio kushindwa.
lakini kuna ngome pamoja Chris Brown pamoja na Diamond.
Yes. Yes. Yes.
Kuna lipi la kumwambia Mzee Yobo, Baba Levo?
Amoze afanye mazoezi apunguze ubonge. That's enough. Hakuna kingine. Asanteni sana bwana.